Wa Kenya na Rwanda ni mahala pazuri Na nitakwambia na ujasiri, confidence, kwamba sisi watu wa Kenya tunapenda Rwanda.
Sana.
Ndio.
Ni nchi nzuri, nchi safi, nchi ina warembo sana.
Oh, kweli.
Si ni ukweli, Groba? Hiyo tunakubaliana kwa pamoja.
That one we in agreement.
Kwa hivyo Bishop, wewe uko hapa, umewacha shule kwa sababu ya uchochezi ama uhasama kati ya wale Watutsi na Wahutu, ukaingia RPA,
Ndio. Ndio.
Rwandan Patriotic Army, na ikakuwa sasa wewe umekuja kupigania ukombozi nchi yako.
Yes. Nchi yangu. Kombozi, Liberty.
Yes, ili nchi irudi kule ilifaa kuwa, na tunashukuru Mungu manake imerudi.
Yes. Ndio. Ndio. Asante.
Ukiwa pale kwenye vita, nataka uniambie wakati mmoja ambapo ulisikia uzito sana kwa kuona watu wakifa, watu wakipigwa magurunedi, wakikatwa. Niambie hiyo siku moja ilikuwaje kwako?
Asante. Siku moja tu tulikuta tu walikuwa ile mgambo wa Interahamwe walikuwa wanakusanya Watusi, wanawatia sehemu moja, wanapiga grenades, wanawakata.
Aha.
Lakini tukisikia hiyo tunakuja tunawavamia, tunawapiga, wanaenda.
Alafu mnakomboa.
Tunakomboa wachache, lakini wengi walikuwa washakufa.
Nakufa. Aha.
Hiyo siku siwezi sahau kabisa kwa uzima wangu.
Sahau. Naam.
Ndio.
Kwa hivyo uliona watu wengi wamekufa, wengi wamekatwa.
Wanakufa mbaya, tena wanakufia bure, hawafanyi kitu tena, wanauawa na Wanyarwanda wenzao.
Aha.
Hiyo ni ndio kabisa.
Ilikutatiza sana. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi yako. Mnakimbia hapa kukomboa watu ambao wanakatwa katwa, mnamaliza mnakimbia huku kwingine. Katika hivyo vita vyote, katika akili yako, sijui kama ulikuwa unamjua Mungu wakati huo.
Nilikuwa namjua.
Ehe.
Ningizana kwa RPA nilikuwa nimeshaokoka.
Ulikuwa na uchungu ndani ya moyo wako?
Nilikuwa nasema, nilikuwa naombea ndani moyoni wangu, nikasema Mungu wangu unilinde, tena nia yangu niifikirie, nikomboe nchi, jaribu au watu wenyewe wanakufia bure, utusaidie, utupe nguvu, tujaribu kukomboa wenyewe tunaweza komboa, linda Wanyarwanda, lakini hawa wenyewe wanafanya hivi, waguse,
Aha. Badilisha mioyo yao.
badilisha mioyo yao, badilisha mind zao.
Aha.
Niyo ilikuwa ni ombi langu.
Ombi lako. Na mnasema mlikuwa majeshi wachache, wale wengine walikuwa wengi. Sijui kama ulikuwa unafikiria Mungu wakati huo, maanake mko wachache sana.
Wakati wa vita ni lazima ufikirie Mungu sana.
Ehe.
Saa kwa saa unaweza kufa, lakini unafikiria Mungu, Mungu nisaidie, mimi naenda ukuwe nami, ukuwe upande wangu. Mungu akifanya unashukuru.
Aha.
Lakini muda wa kupiga magoti unaomba sijui ni haionekani.
Hakuna. Ni Mungu tu ndiye ile.
Ni moyoni tu na Mungu tu.
Na silaha yako ukienda kupigana vita.
Na silaha yako. Ukiwa kupigana unaenda kupigana.
Ehe.
Mungu nisaidie, kuwa nasi. Unaenda.
Kwa hivyo vita tuendelee sasa kutoka pale ilikuwaje?
Ndio. Aha. Vita tulipigana tena, Mungu anatusimamia kabisa. Alitusimamia sana. Tulipigana tukapiga maadui ya kwetu, ni wale wenyewe wanafanya vile vyote, lakini kukomboa, tulikomboa Wanyarwanda wote kwa ujumla, na wote tulikuwa ndani, tena walikuwa mengi. Kuna wenye walikuwa wanatukimbia, Watusi, watu wako na akili mbaya, wanataka kuwa Wahutu watu malize. Ndio politiki ilikuwa inakuwa, lakini Mungu anatusaidia kwa siku kidogo tu.
Nakuwa.
Lakini ile vita inamaliza miaka ngapi? Si mlikuwa mnatufuatilia miaka chache sasa sana.
Tulikuwa nasikia. Yes.
Tukapiga nchi, tunaikomboa, Wanyarwanda kuwa uhuru. Kutokea kwa hiyo vita yenye tulikomboa nchi fika sasa hivi, unajua Rwanda inapanda tu kimadaraka, politiki mzuri, siasa nzuri sana.
That's true.
Tena Wanyarwanda wote wako kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kuna Wahutu, kuna Watusi, kuna Watwa, si tuko Wanyarwanda. Mbele ilikuwa ID wanatia Mhutu, Mtwa, Mtusi, lakini sasa hivi ID ni moja, hakuna Wahutu, hakuna Twa, Tusi, tuko Wanyarwanda si wote, lugha moja.
Mtutsi. Lugha moja. Aha.
Ndio unasema government ya ubumwe.
Wow.
Ya. Leta y'ubumwe, government ya ubumwe.
Ehe.
Umoja, umoja wetu.
Umoja.
Ndio.
Ubumwe ni
Yeah.
Oh,
government ya umoja.
Umoja.
inakaa jina ya mtu.
Inakaa kama government ya Kagame. Ubumwe ni umoja.
Ubumwe, umoja.
Okay.
Ndio.
Kwa hivyo baada ya vita uliwacha sasa kukuwa askari wakati mgani ukaanza kufanya huduma?
Nilianza kazi ya huduma mwezi 98.
1998. Ehe.
1998 nikaanza huduma. Nikaanza huduma mo 2001. Nikakuwa pastor.
Aha.
Anipakara mafuta. Nyuma ya miezi kama 8 hivi, Mungu anasema simama juu uende uanze kanisa pale. Ndio siku tarehe 14 mwezi wa 8 2004 ndio tarehe ya kwanza kanisa ya Bethesda Holy Church.
Aha. Inaitwa Bethsaida Holy Church.
Yes, niko na Bethesda Holy Church.
Yes.
Yeah, nikaanza sasa. Mungu akanisaidia kwa miezi michache tu, watu wanakuja, watu wanakuwa wengi sana. Sasa hivi tuko 3,000 hivi na 3,400.
Wow.
Kwa headquarter, lakini niko na branches 12 hivi.
Aha. Kote kote.
Rwanda yote ya.
Naam.
Ndio. Nikaanza huduma, Mungu akanibarikia. Kenya nashukuru sana. Nina my wife, mtoto mzuri sana.
Umesikia?
Ndio.
My wife mtoto mzuri sana.
Mzuri sana. Alinisaidia kwa kazi mingi.
Aha.
Mafikirio yangu alinisupport. Kanisupport, kaniombea. Kwa ananiambia ndio bwana yangu. Na hiyo utafikiria Mungu atatenda. Kasikia. Sawa. Hiyo ni kitu mkubwa sana.
Mke ambaye ni supportive.
Ni support yako. Ukiwa mkazi ya Mungu, mwenyewe unaishi pamoja, anakuwa kizuizi, anakuwa problem, anakuwa shida ya kuzuia huduma yako.
Wow.
Lakini hiyo naishukuru Mungu sana.
Aha.
Ya, nikafanya kazi ya Mungu. Hata sasa hivi inaonekana kwamba Mungu anatenda miujiza.
Bado. Amen.
Unaona, si nikuonesha picha za kanisa.
Picha.
Ile kanisa tulijenga kwa miaka 3.5.
Aha.
Franga tulizofanyisha, hatuna mzungu,
Nyinyi wenyewe.
sisi wenyewe na washirika.
Amen. Asante.
Tena ni pesa mingi.
Aha. Kwa hivyo
1.5 milioni dollars.
dollars.
Yes.
Wow. $1 million. Hiyo ni karibu 100 million shillings.
It's 90, 93, 94 million.
Wow. That's a lot of money.
Yeah.
Kwa hivyo kutoka kwa umaskini kuingia kwa RPA na kukuja mpaka kuwa askofu, umeona Mungu akifanya kazi kubwa katika maisha yako.
Alifanya kazi kubwa sana tena kwa muda mfupi.
Kubwa. Haya. Kwa muda mfupi. Short time.
Kitendo kwa kitendo, kitendo kwa kitendo, kitendo kwa maana yake nilikuwa nafikiria lakini nini hii ni nini kweli?
Ehe. Ehe.
Ninataka kufa, hii ni nini? Maana yake Mungu alitenda miujiza, lakini anatenda kutokana na mafikirio yangu.
Ehe. Aha. Na tarajio pia kukubwa.
Mimi kila siku nafikiria vitu vya juu juu kubwa sana.
Aha. Kwenda juu zaidi.
Nikionyesha washirika picha ya kanisa yenye tunataka jenga, wakasema hii haiwezekani. Mungu we, kanisa kabambe hivi haiwezekani. Akasema inawezekana.
Aha.
Kwa Mungu yote inawezekana, Bwana anaweza.
Bwana anaweza yote. Amen.
Tukaanza, Mungu akatenda.
Aha.
Kenye unafikiria chote, Mungu akiangalia uko na imani, Mungu atakusaidia tena, Bwana atatenda.
Inawezekana. Bwana atatenda. Amen.
Ndio.
Na itakuwa hata kubwa zaidi. Maono ni makubwa zaidi.
Yes, itakuwa maono makubwa sana.
Bishop, kuna watu ambao leo hii hapa Kenya wengine wamekata tamaa, wengine hawana hope kabisa, wengine hawajui kama kuna kitu kinawezekana kutendeka katika maisha. Nataka uangalie tu hiyo kamera na kwa dakika moja tu watie moyo, maanake wewe umeona ikitendeka, waambie kwamba inawezekana kwa Yesu.
Ndio. Asante sana. Wale watu wote wenyewe wanasema haiwezekani, kazi ni ngumu, uzima ni ngumu sana.
Nataka niwaambie kitu moja. Kila kitu mbele za Mungu inawezekana. Ukiwa na imani, ukiomba una imani, Mungu anatenda. Mimi nasema hivi, kama uko Mnyarwanda, kama uko Mnya Kenya, ukiwa na imani, kila kitu kinawezekana mbele ya Mungu.
Amen.
Mungu anatenda miujiza. Mimi mwenyewe nilishaona hivyo.
Amekutendea.
Amenitendea.
Na anaweza kutenda.
Tena anaweza kutenda.
Yani uko na ujasiri. Hakuna kitu ambacho wewe huoni kinawezekana, hakiwezekani.
Mungu wangu. Kila kitu kinawezekana.
Yote inawezekana.
Unaona hii mambo ya watu wanawasumbua hapa Kenya, wakina Shababu.
Yes, wale terrorist. Yes.
Ni siku chache tu. Acha niwatabirie sasa. Ni siku chache.
Aha.
Siku zinajo mtakuwa unajua, lakini wale wajambazi walienda wapi
Walienda wapi? Maanake ilikwisha.
Itaisha na nyinyi mtasahau kama ilikuwa.
Amen.
Maana yake kila kitu mbele za Mungu inawezekana.
Amen.
Na uhuru hapa Kenya itapatikana tena kwa siku chache.
Amen. Aha.
Mkuwe mnaomba tu. Mkuwe na imani. Mnaaminia kwa Yesu. Yesu atatenda miujiza.
Amen.
Asante sana.
Probably we need to hear that from someone who is not in Kenya, kwamba yote itawezekana.
Ndio.
Asante sana Bishop.
Asante, ubarikiwe papa.
Salimia sana watu wa Rwanda. Tutatembea Rwanda siku moja.
Tuwasalimu. Mkuje kabisa.
Sio?
Hii ndio.
Tuende tuone hiyo nchi nzuri ilivyo.
Ndio. Ndio.
Alafu tubarikiwe pamoja. Salimia sana watu wa kule na tunakutakia kila laheri pamoja na kanisa.
Asante. Okay. Nasalimu watu wote wa Rwanda.
Ehe.
My wife, my child, Wanyarwanda wote ninawasalimia, wakuwe na uhuru.
Ehe.
Siku chache tutakuwa pamoja, nitawaelezea habari za Kenya.
Ehe. Ehe. Bas.
Tena nashukuru KTN na ni host tuzungumuze kuhusu testimony.
Hapa moja kwa moja.
Mungu awabariki tena wa
Peleke level ya juu.
level ya juu, lakini mko juu sana, lakini Mungu aongezee.
Aha. Iende juu zaidi.
Ndio. Mungu akipenda tutaongeza.
Sasa aha. Patana tena. Asante sana.
Asante, asante sana.
Thank you very much. Krowbar, we need to learn a few French words.
Yes.
Yes.
Tukienda kule tusikwame pia. Tujifunze Kifaransa.
Hatutakwama.
Mjifanye Kifaransa, lakini siku hizi tunaongea Kiingereza.
Très bien. Mnajifunza pia Kiingereza.
Tunaingizana kwa East Africa. Lazima tujue tukue bilenge.
Very nice.
Francophone, Anglophone.
Bye.
Yes.
Tukue bilenge.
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 Yes.
Bilingual.